Moja kwa moja kutoka Kaitaba, manispaa ya Bukoba, mkoani Kagera, Bwigane TV tumekita kambi hapa kufuatilia mchezo wa Ligi Kuu Kandanda NBC Tanzania Bara uliopo chini ya Benki ya Taifa ya Biashara ya NBC. Mchezo huu unakutanisha wenyeji Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi na Simba Sports Club, na ikumbukwe kwamba katika michezo ya mwisho timu zote mbili, Simba Sports Club wakipata ushindi mbele ya Waoka Mikate wa jiji la Dar es Salaam na Kagera Sugar wakipoteza mbele ya wananchi Dar es Salaam Young Africa. Leo wanaenda kukutana wao, timu zote ziko chini ya wazalendo. Kagera Sugar wakinolewa na mwalimu Baba Yesaya Katara ya Majeshi Frankie Fredi Minziro, na Simba Sports Club wakinolewa na mzalendo Juma Ramadhani Mgunda Pep Guardiola Mnene. Timu hizi zote zikiwa ni timu kongwe, zina historia ya kufanya vizuri katika viwanja vyao vya nyumbani. Ikumbukwe Simba inagombea nafasi ya pili ili kuhakikisha kwamba inaendeleza mwendelezo wake wa kufanya vyema katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba iliyofanya makubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ni timu bora kwenye ukanda huu wa CECAFA, lakini pia Kagera Sugar sio timu haba, sio timu ya kuibeza sana kwamba utakwenda utaifunga. Mwalimu Felix Minziro ni mwalimu mwenye mbinu zake, ni mwalimu ambaye ameikuta Kagera Sugar katikati ya msimu, ni mwalimu ambaye amerithi mikoba ya Mark Maxime, na Juma Ramadhani Mgunda akichukua mikoba ya Mwalgeria Abderrahak Benchikha. Simba wanakutana leo hii hapa kutanabaisha nini ambacho wamekifanyia mazoezi katika uwanja wao wa mazoezi, ikiwa mwalimu Juma Ramadhani Mgunda amelitanabaisha kwamba maandalizi ya mechi wameshayamaliza. Leo wanakuja kuwaonyesha wana Lunyasi Simba kwamba wao ndio timu kubwa, na lakini Kagera wanathibitisha ugumu wao katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja ambao wapinzani wa Simba ambao ni Young Africa walipata sare ya bila kufungana katika dimba hili. Je, Simba ataibuka mshindi kuvunja historia ya kwamba aliwahi kutoka sare na Kagera Sugar katika mchezo ulioisha? Endelea kutufuatilia. Kwa niaba ya Bwigane TV, mimi ni Atanas Kapina.